Hivi ushawahi kujiuliza ama kuwaza au kusikia kutoka kwa watu au mtu akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo unaweza kuathirika na uchawi, majini na hasad katika kuingiza kipato chako au kujitafuta? Ni miongoni mwa maswali ambayo inawezekana umeshawahi kuyasikia katika maeneo tofauti tofauti. Habari, karibu katika kipindi chetu cha mazungumzo ambayo ni muhimu kabisa na ni kipindi kutoka Islaah TV hapa na Alhaji Dr. Sulle. Leo tutakwenda kuangazia dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi, majini na hasad katika kipato. Watu wengi wamekuwa na changamoto hiyo, inawezekana katika nyanja za uchumi wao na namna ambavyo wanaweza kuyaendea mambo yao. Lakini nini hasa unaweza kuzungumza juu ya changamoto ya namna ambavyo unaweza kuikabili hiyo changamoto ya kipato chako? Mimi ni kualike kwa ukunjufu kabisa. Karibu mtazamaji wa Islaah TV. Langu jina naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera yuko Jamal Hamza. Lakini pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, lakini pia mtandao wa Field, bila kusahau TikTok. Tumekuwa tukienda live katika vipindi vyetu mbalimbali. Lengo ni kukuletea ujumbe na elimu juu ya masuala mbalimbali yahusuyo jamii. Mgeni wetu hii leo kama nilivyokujuza, Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation ambaye yuko hapa na sisi, yenye makazi yake jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba. Hapa ndipo pia kituo cha dua cha Islaah Islamic Dua Center kinapatikana. Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, leo umetoka Kimwamba,
Alhamdulillah,
sio mchezo.
mambo mazuri.
Kwa mtazamaji anayekutazama hapo
Naam,
anaweza kawa anafikiria anavyoweza yeye, lakini sio jambo dogo.
tumepiga vitu vya Kituruki. Naam,
Vitu vya Kituruki vinapatikana wapi?
leo tumeshuka na mambo ya Kituruki, tutafanya matangazo.
Umeshuka navyo au maana dokta ueleweki.
Tutafanya matangazo.
Leo uko huku, kesho uko kule. Inawezekana ulienda Uturuki na hatuna taarifa.
Hapana, nipo, lakini tumepigilia vitu vya Kituruki leo.
Naam.
Naam.
Basi leo tunataka tutazame Alhaji hapa kuhusiana na mada yetu muhimu kabisa, na hii mada imekaa katika eneo ambalo naamini kwamba kila mtazamaji anayetufuatilia hivi sasa atatamani kufahamu zaidi dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi, majini na hasad katika kipato. Na hapa kidogo kumekuwa kuna changamoto ya watu kwenye kutambua huyu mtu anakuwa anapitia changamoto gani hasa, au anakuwa katika eneo gani. Tuanzie hapo, karibu.
Asante, asante sana. Kwanza ni kushukuru binafsi kupata fursa ya kujadili mada hii muhimu sana katika maisha ya jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu moja ya vilio vikubwa vya wanadamu sasa hivi ni kuharibika kwa uchumi, kuathirika kwa uchumi, kutokuwa na mafanikio ni moja kati ya kilio kinachowasumbua watu wengi na wamekuwa wakiteseka nacho.
Naam. Yeah.
Wengine inasababisha kukosa kwa uchumi, wanashindwa kujitibu maradhi, kukosa kwa uchumi wanashindwa kusomesha watoto, kuathirika kwa uchumi kunasababisha kushindwa kujenga, kuwa na usafiri na mengine mengi ambayo hatuwezi kuyaeleza, ambayo mtazamaji wetu naamini anaweza kuwa shahidi kwamba kukosa kwa uchumi kwake kumemwathiri kwa kiasi gani.
Naam. Naam.
Kabla hatujazitaja dalili, ningependa kwanza kidogo kutoa maelezo mapana kwa ufupi ili mtu aweze kutambua kwamba ni vitu gani hasa vinavyoweza kuathiri uchumi wa mwanadamu. Kundi la kwanza walio na uchumi mgumu ni wale ambao tayari makadirio ya Mwenyezi Mungu yamewaandika kuwa ni maskini.
Hiyo pia inatokea.
Ndiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameigawa riziki katika makundi manne. Kuna wenye kipato kidogo wanachokipata kirahisi, kuna wenye kipato kidogo wanachokipata kwa ugumu, kuna wenye kipato kikubwa wanachokipata kwa urahisi, na kwenye wenye kipato kidogo wanachokipata kwa ugumu.
Naam.
Kwa maana hiyo kuna kundi tayari Mungu ashaliandika maskini. Kwa hiyo umaskini ni mpango wa Mungu, si akili za mwanadamu wala si udhaifu.
Okay. Wapo watu wanaosema kwamba watu wote tunazaliwa maskini, inawezekana, lakini kupata ni jitihada zako mwenyewe.
Hapana, watu wote hatuzaliwi maskini. Watu wote tunazaliwa maskini kwa sababu ile sekunde ya kuzaliwa unakuwa huna kitu. Lakini baada ya kuzaliwa tu, kama ni mtoto wa tajiri urithi tayari unao, unazaliwaje maskini?
Okay.
Jana nilikuwa naangalia kwenye vyombo vya habari, naona binti mwenye umri mdogo, mmoja kati ya maprince wa pale UK, ndio kijana na mtoto tajiri zaidi duniani. Ana pesa nyingi sana na umri wake under 8.
Okay.
Yani chini ya miaka 9, lakini ana pesa pengine kuliko tajiri yoyote Tanzania. Sasa usiseme mtu kazaliwa maskini, nategemea umezaliwa na ukoo gani bwana? Nategemea umezaliwa na familia gani? Wakati mwingine umaskini unakubeba na kuzaliwa nao kutokana na ukoo na familia uliozaliwa. Lakini ukizaliwa leo huwezi kusema mjukuu wake Bakhresa amezaliwa maskini, huo uongo.
Nimechukua kipande kidogo sana ambacho umekigusia Alhaji hapa. Na hata mtazamaji pia naye anapaswa achukue hiki kwamba kuzaliwa maskini kwa kauli za wengi wanavyosema ni kwamba ile sekunde unapozaliwa ndo unakuwa huna kitu, yani kwamba unakuja wewe kama wewe. Lakini inawezekana wazazi wako wakawa na mali na ukawa sio maskini kwa maana ya urithi wakati mwingine, sio?
Sawa kabisa.
Jambo jema sana hilo. Ndio, tuendelee, karibu.
Sasa jambo kubwa na la msingi ambalo ningetaka kueleza la kwanza ni hilo kwamba kuna watu wamekuwa na uchumi mgumu kwa sababu ya kudura ya Mwenyezi Mungu imewathibitikia hivyo kwamba wao hawawezi kufanikiwa, wao wako katika kundi la umaskini. Lakini kadari ya Mwenyezi Mungu inabadilishwa na dua.
Okay.
Yaani Mungu anaweza kukukadiria uwe maskini, lakini dua inaweza kukufanya utoke kwenye umaskini na kwenda kwenye kipato. Utoke kuwa maskini na kwenda kuwa tajiri. Utoke kuwa maskini na kwenda kuwa mwenye nacho, anayeweza kubadilisha chakula cha kila siku, kujitibu kwa uhakika na kadhalika. Kwa hiyo hata huu maskini sio kwamba Mungu akikuumba ndo lazima ibaki hivyo.
Ibaki hivyo na
Unaweza kubadilisha matokeo ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia dua, kwa sababu kadari ya Mwenyezi Mungu inaweza kufutwa na dua. Na ndio maana katika Uislamu, katika nguzo za imani, moja kati ya nguzo za ihsani ni kuamini kadari. Moja kati ya nguzo za ihsani ni kuamini kadari, kwamba kheri na shari vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza kuibadili kadari ikawa shari, kadari ya kheri ikawa shari, na unaweza kuibadili kadari ya shari ikawa kheri, kwa vile tu utakavyojikita kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kundi la pili la watu ambao wanayapitia maisha magumu na kujikuta wana uchumi mgumu ni wale ambao wamesibiwa na nguvu za giza. Wamesibiwa na nguvu za giza.
nguvu za giza.
Yaani kwa mujibu wa maumbile aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu, kinyota hakuumbwa maskini. Mwenyezi Mungu amemuumba ni mtu wa kipato kizuri cha uhakika, lakini anakutana na vikwazo, anakutana na vijingi, anakutana na vizuizi vinavyomfanya ashindwe kufikia malengo. Yaani wako watu katika maisha yao kila kukicha anakutana na vizuizi, anakutana na vijingi, hawezi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sababu nguvu za giza zimemzunguka, zimezuia pale katikati yake.
Katikati. Okay.
Sasa hizi nguvu za giza zinaweza kuwa ni hasadi, hizi nguvu za giza zinaweza kuwa uchawi, hizi nguvu za giza zinaweza kuwa mashetani wa kijini. Yaani hivi vitu vitatu vinaweza kutengeneza nguvu ya giza ikasababisha mtu kuharibu kipato chake au ikaharibu mtu njia yake ya utafutaji.
Okay.
Kwa hiyo haya mambo mawili wanadamu wanatakiwa kuyajua kwamba haya ndio yanaweza kuwa msingi wa kuharibu maisha yako ya baadaye. Sasa kama umesibiwa na uchawi, ama kama umesibiwa na hasadi, ama kama umesibiwa na majini wachafu katika maisha yako, basi ziko dalili zinaweza kuthibitisha kwamba wewe uchumi wako umeathiriwa na nguvu za giza.
No. Okay.
Hizi dalili ukiwa nazo, usijikatie tamaa, tafuta njia na namna ya kujikwamua kutoka hapo kwenda kwenye hatua nyingine, kujitoa katika dimbwi na kundi la maskini na kujiweka kwenye Kundi la watu wenye nacho, ama ikiwezekana kundi la watu matajiri.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukifungua hivi vifungo vinavyosababisha haya yanayozuia wewe kufikia mafanikio, basi hatua ya mafanikio unaipata. Maana yake nini? Maana yake nguvu za giza zinazosababishwa na uchawi, nguvu za giza zinazosababishwa na hasadi, nguvu za giza zinazosababishwa na majini wachafu au mashetani zinaweza kuwa kikwazo cha kukusababisha kushindwa kutambuka na kuruka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine la matokeo au la mafanikio.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa sasa, cha msingi ni kutafuta solution ya kutatua changamoto inayokuzuia kupiga hatua.
Na mtazamaji wa Islaah TV, hakuna shaka umemsikia vizuri hapa Alhaji Dr. Sulle namna ambavyo ametueleza kwanza kutafsiri wakati mwingine changamoto hizi ambazo huwa zinajitokeza zinakuwa za aina sema mbili. Nafikiri sitaki kurudia huko, lakini utakuwa umeelewa hapa. Mimi nikukumbushe tu kwamba usiache kuendelea kuifuatilia Islaah TV kwa sababu yako madini ya kutosha kabisa kutoka kwa Alhaji Dr. Sulle na taarifa zetu ambazo tumekuwa tukizirusha kupitia Islaah TV. Subscribe channel yetu uwe wa kwanza pia kuendelea kupata taarifa zetu pale ambapo tumeziweka, lakini pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii muhimu sana huko, kwa sababu pia kuna taarifa mbalimbali mara nyingi tumekuwa tukiziweka kupitia Instagram, mtandao wa Thread, bila kusahau Facebook huko pia tumekuwa tukiweka taarifa zetu, lakini kwenye TikTok tunawashukuru sana. Director wetu anatuambia sasa hivi tunayoyoma, tunakaribia watu 400,000 huko. So tunakaribia, tunaenda sasa kwenye 400,000, tunakwenda 500,000. Wanatufuata vizuri kabisa, sisi tunawashukuru sana. Lakini kwa sasa endelea kutap tap ili tuwe hai kwenye kile ambacho hakika tunakuletea kupitia TikTok live, lakini pia kupitia YouTube channel. Alhaji Dr. Sulle yuko hapa, mimi na jukumu la kumruhusu sasa twende tukafahamu dalili, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu wanasubiri kwa hamu kubwa kabisa ni dalili ambazo amesema hapa. Zipo dalili ambazo ukizisikia hapa inawezekana ukawa wewe, rafiki yako au ndugu yako au mtu yoyote ambaye umeshawahi kukaa karibu naye akawa na dalili hizi, basi ni vizuri akachukua hatua za haraka. Alhaji, hebu tukafahamu hizo dalili sasa.
Naam, bila shaka jukumu letu sisi ni kutoa elimu na kuielekeza jamii kwamba nini ifanye, majukumu gani wayatekeleze ili kufikia malengo.
Naam.
Tunapozungumzia dalili za mtu aliyesibiwa na uchawi au jini au hasadi katika maisha yake, in general dalili zimegawanywa katika makundi makubwa mawili.
Okay.
Kuna dalili tunaziita za wazi na kuna dalili zisizo za wazi.
Za wazi.
Dalili za wazi ni zile ambazo zinabebwa na mfumo wa ndoto. Lakini hizi huwa ni aghalabu kutokea, si lazima sana. Dalili zisizo za wazi ni zile za matukio ya kawaida ambayo mwanadamu anakutana nayo katika maisha yake ya kawaida, ambazo hizi ni lazima kutokea. Kwa hiyo unaweza usiwe na dalili za wazi, kwa maana unaweza usiwe na tabia ya kuota.
Ndio.
Yaani wewe huoti chochote katika maisha yako, lakini una dalili zisizo za wazi ambazo zinajitokeza wazi wazi. Hizi zinakupa indication ya kuonesha kwamba wewe uko katika danger zone, uko katika red color, kwamba unaelekea katika kuharibikiwa. Kwa hiyo una kila sababu ya kuhakikisha kwamba unatafuta njia bora ya kutatua hizo changamoto au hivyo vizuizi au hivyo vigingi au hizo beria ambazo zinakunyima nafasi ya kupiga hatua kufikia katika eneo bora zaidi katika maisha yako.
Okay.
Kutokana na sababu hii, nitatumia fursa hii kutaja angalau dalili 15 ambazo hizi dalili 15 zitamtosheleza mtazamaji wetu na msikilizaji wetu aone kwamba na yeye ni katika watu walio katika kundi hili la La kutokuwa na mafanikio kutokana na nguvu za giza zinazosababishwa ima na uchawi ama na mashetani wa kijini au na hasadi, au mawili katika hayo au moja katika hayo au yote katika hayo.
Okay. Hassad.
Kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa sababu hii inasababishwa na yote katika hayo, inaweza kusababishwa na moja katika hayo, inaweza kusababishwa na mawili ama matatu katika hayo.
Okay.
Dalili ya kwanza ili mtu kuweza kujitambua kwamba yeye ana vifungo katika mfumo wake wa utafutaji, dalili kubwa ya kwanza ni kuchukiwa na watu bila ya sababu.
Tafsiri yake hapo imekaje?
Yaani mtu anapofikia mahali akawa ana nguvu za giza zinazomzunguka katika maisha yake, ima amefungwa kichawi, ama kuna mashetani wa kijini wamemzunguka, ama ana hasadi iliyomfunga katika maisha yake. Dalili ya kwanza ya kuthibitisha kwamba wewe uchumi wako umeharibiwa na kilichoharibu uchumi wako ima ni majini wachafu, ama ni hasadi, ama ni uchawi. Moja kati ya dalili 15 nitakazozitaja, ya kwanza ni kuchukiwa na watu bila ya sababu. Yaani wewe utakuwa hakuna mtu anayekupenda. Marafiki kwako ni maadui na maadui kwako ni maadui. Huwezi kudumu na marafiki, huwezi kudumu na rafiki, huwezi kudumu na mtu anayekupenda. Baada ya muda mfupi tu litatokea tukio au jambo litakalokufanya mgombane, mkwaruzane, mtete na mtu wako wa karibu, na mwisho wa siku mnasepareti, hamwezi kuwa pamoja. Na still ikiwa mtu huyo anaweza kuwa msaada wa kiuchumi kwako, huyu ndio mtagombana kwa haraka, huyu ndio hamtaelewana kwa haraka, hata kwa utani, hata kwa jambo dogo la kawaida linaweza kuwafanya kuwa maadui wakubwa. Mwisho wa siku yeye ambaye alikuwa msaada kwako kwa shilingi 200, 300, sasa hawezi kuwa msaada kabisa, na cut off, na mwisho wa siku unaishi maisha ya dhiki na shida.
Imekatika.
Hiyo ni dalili ya kwanza.
Okay.
Dalili ya pili ni kutokukaa na pesa mkononi. Yaani mtu ambaye amesibiwa na mashetani wa kijini, au mtu ambaye amesibiwa na hasadi, au mtu ambaye amesibiwa na uchawi katika mlango wake wa utafutaji, anakuwa na hali ya kutokuwa na pesa mkononi, kutokukaa na pesa mkononi. Anaweza kufanya jitihada nyingi, akafanya kazi, akafanya biashara, akaishika pesa 300,000, 400,000, 500,000, milioni. Lakini kuishika pesa ni kitu kingine na kuiendeleza pesa ni kitu kingine. Yaani yeye anakuwa hana uwezo au hafikii malengo ya kuiendeleza pesa anayoikusanya. Anaweza kukusanya pesa lakini kuiendeleza kwake ikawa kipengele.
Kangu.
Yaani akishika pesa tu litatokea jambo litakayopelekea pesa hiyo kutumika, kuisha na kuto kubaki na chochote cha maendeleo katika maisha yake. Akabaki tu na story na hadithi, mwaka jana nilikusanya hiki nikashika hiki, wiki iliyopita nilikusanya hiki nikashika hiki, mwezi uliopita nilikusanya hiki nikashika hiki, miezi kadhaa iliyopita nilikusanya hiki nikashika hiki.
Kwamba
Lakini ukimuuliza leo ana kiasi gani mkononi au alifanyia nini kilichosababisha matokeo ya kesho na kesho kutwa kuwa na uchumi mzuri, jibu hilo atakuwa hana. Yeye pesa kwake inakuwa haba manthura, pesa inakuwa ni yenye kupotea mkononi. Kwa hiyo ukijiona unapata pesa lakini ikifika katika mkono wako haiwezi kuendelezwa, haiwezi kukidhia haja matatizo yako baadaye na kukusaidia mafanikio yako ya baadaye, basi jua wewe una kifungo moja katika vile vifungo vitatu.
Okay.
Na hapa niseme wakati mwingine hata kujaribu kufanya biashara yoyote hawezi kufanikiwa. Dalili ya tatu ni kupanga mipango ya mafanikio na kuharibika. Yaani mtu ambaye amesibiwa na uchawi ama hasadi ama majini wachafu, mara nyingi akipanga mipango inayosababisha au itakayomletea mafanikio na uchumi huwa haifanikiwi.
Mashetani chawi ndio.
Anaweza pia hata kuanza lakini asifanikiwe, au wakati mwingine hawezi anataka kufanya na anaacha
Anaanza. Kitu kingine hicho. Kupanga mipango ni kitu kingine. Akishapanga mipango, ule mpango haufanikiwi. Yani anaweza kuwa anasema, mfano mtu asema mimi nikipata milioni 2 nitaanza biashara ya kuuza stationery au kufatua matofali au kuuza butiki au vyovyote vile. Basi hili ni wazo, haliwezi kutimia. Yani siku atakapopata milioni 2 ndio siku mtoto atagongwa na bodaboda, ndio siku yeye atakwanyuka kiuno, aliteleza akaanguka, ndio siku nyumba itaungua moto. Yani litatokea janga na tatizo ambalo litazuia lile lengo lake la kule mpango alioupanga wa mafanikio usifanikiwe. Na ikitokea amelazimisha au amepata kitu akaulazimisha ukafanikiwa ule mpango, akaanza kile alichokusudia, kama ni biashara akaianza, basi ile biashara atambulia hasara. Hawezi kufanikiwa, hawezi hata kidogo, atambulia hasara. Yani yeye atakuwa ni mtu wa kupata hasara kwenye kile alichokikusudia.
mpaka ule mtaji utakatika, wote utakwisha.
Utakatika ule mtaji ili aanze moja, akiishiwa sasa ndo anapumua, anaanza moja. Yani maisha yake yeye ni kuto kufanikiwa tu. Dalili ya nne ya mtu aliyesibiwa na uchawi au majini wachafu au hasadi katika mlango wa utafutaji ni mtu ambaye katika maisha yake akimkopesha mtu harudishiwi.
No.
Yaani kuna watu leo akikopesha pesa yeye ndio,
Ndoa hii imetoka hiyo yani.
yani yeye ndo anaandika maumivu.
Yaani hata kama atadai lakini bado.
Yaani mtu ana uwezo kabisa wa kumpa kiasi kile anachomdai, atamtafutia sababu ya kumzungusha tu hilo deni, hatomlipa. Kwa ufupi, mtu ambaye ana vifungo katika mlango wa utafutaji, dalili ya nne ni mtu kuwa ambaye kwa namna yoyote ile hakopesheki.
Yaani wewe ukikopesha kimeenda.
Na wewe ukiomba msaada wa kukopa hupewi hata kwa bahati mbaya.
Wewe ukitaka kuomba
Yaani huna lugha ya kumwambia mtu kwamba mimi nahitaji msaada huu na ukaupata, lugha hiyo haipo, kwa sababu unakuwa umefungwa katika mlango wa mafanikio. Hivyo basi kila anayekukopesha au wewe unayetaka kumkopesha mara nyingi hawezi kufanikiwa. Dalili ya tano ni pamoja na kuomba msaada wa pesa kisha usifanikiwe. Yaani mtu ambaye ana kifungo katika mlango wa utafutaji, yeye kila anapokuwa na mpango wote au njia yoyote ya utafutaji wa fedha, akataka kuomba msaada kwa mtu wake wa karibu, ima unaweza kuwa una ndugu yako mfanyakazi, tena mwanajeshi, ana cheo kikubwa, na wewe unataka kuomba kazi jeshini, na yeye uwezo wa kukupa kazi jeshini anao, utaishia mjomba, subiri tu.
kwamba kwa sababu mjomba yuko kule anaweza kunisave kwenye kupita, kujua napitia wapi, nawezaje kufanikiwa, lakini unaambiwa mjomba, jambo lako tunalishughulikia.
Yaani subiri, tunalishughulikia, nalifanyia kazi. Yaani wewe utakuwa na lugha ya kufanyiwa kazi mambo yako kila kukicha, lakini hakuna mtu atajitoa akakupambania ili mradi hiyo kazi upate. Madhari tu hiyo kazi au hilo jambo litakuletea uchumi.
Na hata kama una sifa, yani ina maana wewe ndo basi tena.
Yaani kama una sifa, umeomba kazi, itatokea sababu tu ya kukuzuia hiyo kazi usiipate, na nitazieleza mbele.
Okay.
Lakini sio hilo tu, unaweza kuwa na mtu ana uchumi mzuri, ana uwezo wa kukukopesha fedha ukafanye biashara, yani atakutafutia sababu yoyote ya kufanya hiyo pesa usikope, hutaipata. Na ikitokea umeipata, umekopeshwa, umepewa hiyo pesa au umesaidiwa, basi hiyo biashara unayokwenda kufanya itakufa tu. Manake wewe mwisho wa siku watu watasema yule hapewagi pesa, yule hasaidiwagi jambo likaendelea, isipokuwa utakachomsaidia chochote kitaharibika, utajuta kwa nini ulimsaidia. Hizi ni moja kati ya dalili tano za awali miongoni mwa 15 ambazo zinaweza kukuthibitishia wewe mtazamaji wangu, wewe una vifungo vya mashetani, au una vifungo vya majini, amini vya uchawi, au una vifungo vya hasadi katika mlango wako wa utafutaji. Na unapoziona dalili hizi, ukiendelea kubaki hivyo unavyofikiria, ukahisi kwamba wewe ukisali sana pale kanisani, ukaomba sana pale katika nyumba yako ya ibada, ndio utafungua tatizo hilo, usijidanganye. Hasadi hizi zina njia maalum za kufungua. Uchawi wa aina hii una namna maalum ya kufungua. Vifungo vya namna hii vina namna maalum ya kufungua. Wakati unaendelea na maombi, huku ukitafuta njia halisi na sahihi ya kukuondoa katika giza hili, nguvu ya giza hii, ndiyo utafanikiwa. Otherwise utakufa masikini.
Kukuamini siku moja utakuja kufanikiwa.
Utakufa maskini. Naam.
Mtazamaji, umesikia hizo ni dalili tano ambazo Alhaji Dr. Sulle ametueleza hapa, na tuko tukitazama kuhusiana na dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi, majini na hasad katika kipato. Hapa tunaangazia leo, tumejikita kwenye engo hii tukitazama namna gani ambavyo watu inawezekana wamekuwa na changamoto na wanashindwa kuzitatua. Unazitatua namna gani? Wakati mwingine tunahitaji kupata njia sahihi za kutatua changamoto ambazo zinatokea katika maisha yetu ili kuona tunasogea mbele, kama alivyohitimisha Alhaji kwenye dalili tano hizi akisema kwamba ni muhimu zaidi ukapata nafasi ya kujua njia sahihi ya kutatua changamoto hizo ili mambo yaende sawa. Unaweza pia ukawa na nafasi ya kutamani kufahamu mengine ya ziada, njia hizi unawezaje kutatua changamoto hizo. Basi nikwambie tu kwamba kuna namba za simu hapo kwenye skrini yako. Basi tumia namba hizo za simu kupiga simu ili kupata maelezo ya ziada, kujua changamoto hizo unaweza kuzitatua kwa namna gani. Lakini pia sio hivyo tu, unaweza kutufuata katika mitandao yetu rasmi kabisa ya kijamii ili kupata taarifa za ziada juu ya namna gani ambavyo unaweza kutatua changamoto hizo au kuona taarifa na kujifunza mambo mbalimbali. Alhaji, tuendelee kufahamu dalili nyingine. Tumeona tano za awali, najua zimesalia 10 ili tukafahamu kwamba inawezekana kwenye hizo tano hayupo huyu mtazamaji ambaye umejaribu kugusia hapa, lakini kwenye hizo 10 akawa yumo, lakini anatamani kujifunza zaidi namna gani atakwenda kuzitatua changamoto hizo. Baadaye tukuja kuangalia hilo. Karibu.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote kwa wenye changamoto mbalimbali. Tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.